A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa Mungu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wameomba, wengi wao wanakuja kutuuliza faida ya majina ya Allah haya ambayo tulizungumza baadhi, lakini tukiwaambia ingieni katika mtandao, katika chaneli yetu msachi, wengine hawaoni. Na kweli kuna baadhi ya mambo yamefutika humu, kuna baadhi ya mambo hayapo tena kulingana na chaneli, lakini walillahi alhamdu, hebu tutajaribu kuyazungumza tena kwa wale ambao hawakubahatika kuweza kukutana nayo, yaweze pia kuwasaidia insha Allah. Katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukazungumze jina la Allah. Miongoni mwa majina 99 ya Mungu ni hili jina la kwanza kabisa la Allah. Na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman, sema ewe mtume, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au kwa jina la Ar-Rahmani. Hili ni jina kubwa sana mpaka Mwenyezi Mungu kufikia kusema maneno hayo. Inaonesha ni jinsi gani ilivyokuwa hili jina ni jina muhimu sana, ni jina kubwa sana, ni jina lenye mantiki kubwa sana. Sasa moja kwa moja hebu twende tukalisoma hili jina la Allah linasaidia kitu gani? Maana Mungu katusisitiza tulitumie, na sisi tuende tukalichunguze lina nini ndani yake. Neno Allah kwanza ni jina ambalo lina herufi nne. Kuna alif, kuna lam ziko mbili, alafu kuna he. 1, 2, 3, 4. Allahu. Alif, lam ya pili, ya tatu lam, he ya nne. Allah herufi zake ni nne. Sawa. Baada ya kupata Allah kuwa herufi zake ni nne, kwa mujibu wa herufi hizi, basi uzito wa jina hili unakuwa ni 66, na hili ndilo jina la kwanza katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu. Uzito wake ni 66. Swali, hii 66 tumeipataje? Hii 66 tumeipata kwa mujibu huu. Neno alif ni sawa na namba 1, lam ni sawa na 30. Kwa moja jumlisha 30 tunapata 31. Na ile lamu nyingine inakuwa ni 30. Kwa hiyo 30 na 30 tunapata 60, na ile moja tunapata 66, 61. Alafu kuna he mbele Allahu, kuna he ambayo hiyo he sawa sawa na namba 5. Kwa hiyo 61 jumlisha 5 tunapata 66. Kwa hiyo huu ndio uzito wa jina hili. Uzito huu una herufi jina hili lina herufi, lina uzito wa 66. Sasa basi, kwa kuwa uzito wake ni 66, pia jina hili tunaliona kuna siri katika hiyo 66. Tutakuelekezeni siri yake ni nini hiyo 66, au inafanywa nini hiyo 66. Kinachofuatia ni kwamba pia jina hili limetajwa katika aya nyingi ndani ya Qur'ani, na hii ni miongoni mwa aya ambayo imetaja jina hili. Ipi hiyo? Hii aya inapatikana katika Suratu Radi aya nambari 8. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, anasema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wama taghidhu al-arhamu wama tazdad wa kullu shay'in indahu bimiqdari. Lakini imeanza na Allah, Allah. Sasa hii inaonesha wazi na inatufundisha ya kwamba aya hii ama jina hili limetajwa katika Qur'an, lakini limetajwa sehemu nyingi sana. Hii tumeisoma aya moja tu ambayo imetaja jina hili. Sasa basi, moja kwa moja hebu twende tukatazame maana ya jina hili. Maana ya jina hili ni upekee na umiliki na udhibiti wa kila kitu, na hili ndilo ismul jalala, yani majina yote hufuata jina hili. Ukisikia kitu kinaitwa ismul jalala, maana yake ndiyo hii jina la Allah. Hili ndilo ismu aljalala. Sasa je, jina hili linatumikaje na linatumika kwa kazi zipi? Naomba sasa tuelewane vizuri. Kazi zake katika ile jina, kwanza kabisa, jambo lolote ulitakalo likiwa ni la kheri au likiwa ni la shari, basi chukua udhu safi, kisha kaa chini, elekea kibla, huku umechoma udi wako, udi wote ule, udi wowote wenye harufu nzuri, kisha soma Suratul Fatiha mara 7, halafu tia nia zako baada ya kumaliza Suratul Fatiha 7, kisha anza moja kwa moja kusoma jina hili mara 66. Kwa pale tulipokuta uzito wake ni 66, maana yake hata kusoma kwake unasoma mara 66. Lakini wakati unasoma jina hili, jitahidi sana kuvuta hisia kama vile unamuona Mungu, huku ukimueleza huyo Mungu shida zako kwa kumtaja. Kisha hapo ukishamaliza, utamaliza na kisomo chako vyema kabisa, yani kumtaja, kisha hapo utamaliza kisomo chako vyema ukiwa unamtaja Allah kwa jina hili. Lakini jitahidi kutia nia kila unaposoma dua hii kwa muda wa siku 7 mfululizo, kisha kuwa na subra huku kila siku ukiendelea kutaja au kulitaja mara 66 hili jina, inshallah utaona maajabu. Maana yake kinachofanyika, ukishamaliza kusoma Suratul Fatiha utakaa chini ukiwa umeelekea kibla. Wakati umeelekea kibla utalitaja jina hili la Allahu, lakini utatumia neno ya, utasema ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 66. Kisha ukishamaliza kutaja ya Allah mara 66, sasa utaomba maombi yako unayoyataka kwa Mola wako. Omba ombi ambalo unalolitaka kwa Mola wako. Kisha ombi lolote, hata kama ni la shari, wallahi wewe omba, utaona maajabu. Soma mara 66. Itakuwa zaidi, itapendeza sana jina hili ulisome ikiwezekana mara 21 au kwa muda wa siku 21. Jitahidi sana jina hili ulifanye kwa muda wa siku 21. Kisha baada ya siku 21 utakuwa umemaliza usomaji wa dua yako. Wallahi na kuhakikishia mambo yatakuwa safi na salama kwa shida yoyote unayoitaka. Ndio sababu ya Mungu kusema qul ud'u llaha au ud'u rrahmani, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au kwa jina la Rahmani. Kwa hiyo hii ndio system nzuri ambayo unaweza kuitumia ewe ndugu yangu msikilizaji wa kipindi hichi. Tumia jina hili kumwomba Mwenyezi Mungu shida yako yoyote, lisome mara 66 na walillahi alhamdu, litakuwa ni lenye kukusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Inshallah, elimu hii tumeitoa katika kitabu chetu ambacho tunachokitangaza. Kwa yoyote anayetaka kitabu hichi, kina majina mengi ya Allah takriban 30.
Unaruhusiwa kuhitaji kitabu hichi. Sadaka yake ni shilingi 15,000 insha Allah. Basi tunaomba yoyote anayekitaka utatufata katika WhatsApp yetu na utaweza kujipatia kitabu chako hichi ambacho tumekieleza. Tumesema kwamba jina hili utalisoma kwenye shida yoyote ile ambayo unaitaka. Tumia utaratibu huo, mambo yatakuwa safi na yatakuwa salama insha Allah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu.